Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwakilishwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar amewataka vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia za msingi pale ambapo wanapopata huduma za intaneti bure. Waziri Pembe Juma amesema hayo wakati akimwakilisha Rais wa Zanzibar kwenye uzinduzi wa Jumuiya Hodari Initiative.
Watu wengi wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii bila kupata mafunzo rasmi ya kufanya hivyo. Hapa nimshukuru sana ndugu yangu Abubakar Hari. Alieleza kwamba hata naye anatumia mfumo fulani wa ada something like kwa ajili ya kudownload hii application ya afya. Lakini sasa tumekuwa tukiwashuhudia vijana wetu wengi katika maeneo hasa yale yenye wifi free wanakaa, lakini wanaangalia mambo ambayo hayana tija sana kwa taifa na jamii zetu. Kumbe muda ule wangekuwa wanatumia ile wifi ya bure, wangekuwa wanafanya mambo mengi ya msingi, kwa sababu kama internet ya bure ameshapata, kwa hiyo wangekuwa na uwezo wa kufanya hayo. Kwa hiyo niombe sana kupitia Hodari basi tuelimisheni vijana wetu namna nzuri ya kutumia mitandao, ili kwamba hata kama kweli anachati, lakini basi katika kuchati kwake atenge na muda mzuri wa kutumia mtandao kwa usahihi, badala ya kusambaza taarifa ambazo hazina maadili wala hazina maana, na nyingine taarifa pia za kusingiziana kwenye jamii yetu, bali watumie mitandao hii kwa maslahi ya afya zao, lakini na taifa kwa ujumla wake. Lakini pia nao wawe chachu ya kujifunza mafunzo haya ambayo yanaweza kuwasaidia wao katika matumizi yao ya kila siku, lakini kuweza kufuatilia afya zao na hata afya za familia zao na kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na hata yale yasiyoambukiza. Na naomba kutoa wito kwa vijana wetu katika hili, tubadilikeni. Kweli tuna mitandao sasa, lakini tutumie mitandao kwa maslahi mapana ya taifa letu na si vinginevyo. Na katika hilo basi nipende sana kuiasa jamii yetu kukubali kubadilika. Tuwe watumizi wa taarifa zetu za afya ambazo zinatusaidia katika kujikinga na magonjwa, lakini kumsaidia daktari wakati wa matibabu yetu kama tulivyoambiwa hapa. Maanake ikitumika mfumo huo wa kidijitali, ina maana taarifa zako zitaendelea kubaki popote unapokwenda, itakuwa daktari just ni kuvuta tu reference na kila kitu chako anakipata.
Mara nyingi tutajiuliza, kwa hiyo Hodari inakuja kufanya nini? Kati ya kazi zetu tunajikita zaidi kutoa mafunzo kwa watendaji wa afya au on job training. Kuna modality nyingi za mafunzo zimekuwa zikifanyika katika kuhakikisha watu wanapata uwezo unaohitajika, lakini Hodari inaamini tukiwa tutashirikiana na Wizara ya Afya, tukawa ni watembezi wa vitengo vya afya, tukawa ni waoneshaji wa mifumo inavyoweza kutumika, tunaweza tukashirikiana katika kuonesha ni njia gani bora na sahihi taarifa za afya zinaweza kutumika kuboresha utendaji katika sekta ya afya. Ushahidi wa hili ni ujenzi wa vituo vya afya vya kisasa, hospitali mbalimbali visiwani kote Unguja na Pemba, pamoja na uimarishaji wa miundombinu. Jambo hili lililochochea kwa kiwango kikubwa azma yetu ya kuanzisha taasisi hii kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali hii, kwani sisi kama Wazanzibari wenye uwezo wa kitaaluma katika uimarishaji afya za wananchi, tumeona na sisi tutoe mchango wetu katika kutokomeza maradhi kwa kutumia taarifa za jamii.